Biashara na uchumi. Wakazi wa halmashauri ya mji wa Njombe wamepinga ongezeko la bei ya ankara za maji, ombi lililotolewa na mamlaka ya nishati na maji EWURA. Katika mkutano wa mpango tafutishi uliohusisha wadau, watumiaji maji na mamlaka ya maji NJUWASA, wakazi hao wameonyesha kukerwa na tamko hilo, wakiitaka mamlaka kutafakari kero ya maji inayowakabili wateja wake badala ya kufikiria kuongeza gharama za ankara. Frederick Siwale anaripoti kutoka mkoani Njombe.
Yaani tumetoka kwenye tatizo ambalo la ongezeko la mapato, tumekuja tena tumeingia kwenye tatizo la ongezeko la maji.
Katika mkutano ambao umefanyika mjini Njombe, wananchi wameelekeza shutuma zao kwa NJUWASA kutotatua kero ya maji inayowakabili huku wakidai kubambikizwa ankara kila mwezi.
Matumizi zero. Maji hayapatikani. Nasikitika kuona kwa wameandika kwamba Nazareti tunapata maji masaa 24. Hatupati. Hakuna kitu kinachoumiza kama unalipa maji alafu unaenda kuchukua maji mtoni. Umebeba ndoo kutoka mtoni alafu kunalipa bili.
Tunakatiwa maji. Wao wakitufanyia mambo hayo tusipate maji. Hawafanyi kitu chochote. Jamani, hili linasikitisha sana.
Isisome wao watakudai mita, watakwambia ulipe. Maji mwezi mzima hajatoka. Wewe unampelekea bila lipe. Sasa hii itakuwa namna gani? Uteja ni wa aina gani huu? Sio unyanyasaji?
Wameenda mbali zaidi wakiitaka EWURA kwa kuhifadhi vyanzo vya maji ili kuwezesha upatikanaji wa maji ya kutosha.
Nasikia wazee wanasema kwenye chanzo cha maji kuna nyoka mkali. Ikiwezekana na nyinyi NJUWASA kwenye vyanzo vya maji fugeni nyoka ili watu wasiharibu mazingira. Mumeshindwa kukata miti inayonyonya maji kwenye vyanzo vya maji. Mumeshindwa kupanda miti rafiki kwenye vyanzo vya maji. Hatupandi miti, ila hapa mmekuja na kipaumbele kupandisha kodi na badala ya kushirikiana na sisi na wadau kutafuta maji. Kama hili swala limewashinda, tuhusisheni sekta binafsi.
Awali Exaudi Maro, mwakilishi wa mkurugenzi mkuu wa EWURA, akieleza sababu za NJUWASA kuomba kuongeza gharama hizo, amesema
kulingana na NJUWASA, miongoni mwa faida nyingine zitakazowafikia wateja kutokana na marekebisho ya bei ni pamoja na kuwepo kwa huduma ya kutosha na ya uhakika ya maji safi na salama kufikia asilimia 90 ya wakazi wote wa mji huu wa Njombe ifikapo mwaka 2018. Maboresho hayo yanafanyika sambamba na kupunguza maji yanayopotea kutoka asilimia 40 ya sasa hadi kufikia asilimia 30 ifikapo mwaka wa fedha 2017-18.
Mkuu wa mkoa wa Njombe Dr. Rehema Nchimbi, wakati akifunga mkutano huo, anatumia fursa hiyo kutoa angalizo kwa EWURA kuangalia sababu za wananchi kulalamikia sekta hiyo ili kupata njia ya kuondoa kero hiyo.